Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya mwisho ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka C. Ni Jumapili ambayo tunaadhimisha sikukuu ya Kristo Mfalme. Yaani tunapoadhimisha sikukuu ya Kristo Mfalme mwisho wa mwaka wa kiliturujia, tunafunga mwaka huo wa kiliturujia tukiwa tunajiandaa kuanza mwaka mpya wa kiliturujia ambao utakuwa ni mwaka A. Na huo mwaka A unaanza Jumapili ijayo. Kwa hiyo tumefikia mwisho kabisa, yani kiukomo wa safari ya mwaka C kwa sikukuu hii ya Kristo Mfalme. Na katika sikukuu hii tumealikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 23 mstari wa 35 hadi wa 43. Watu wakasimama wakitazama, wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, je, wewe siye Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi pia. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe umwogope hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tumepokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini na kuambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Wapendwa katika Kristo, katika tafakari yetu Dominika hii tunaalikwa kuangalia kuhusu ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na Mtakatifu Luka kwa namna ya pekee anapenda kufunulia ulimwengu Yesu Kristo alikuwa ni mfalme wa aina gani, kwa sababu kipindi chote cha wakati wa utume wake Yesu Kristo waliamini kwamba Yesu Kristo angalikuwa mfalme kama wafalme wa kidunia, yaani mfalme wa kisiasa ambaye angeweza kuikomboa Israeli kwenye shida ambazo ilikuwa nazo za kisiasa na kuifanya ivuke na kuwa nchi bora zaidi, labda kiuchumi, kisiasa, labda hata kijamii. Lakini hawakujua Yesu Kristo alikuwa ni mfalme wa aina gani hasa. Japokuwa ni kweli kwamba wakati wa utume wake Yesu Kristo aliongelea sana kuhusu ufalme wa Mungu, na katika kuongelea kwake kuhusu ufalme wa mbingu au ufalme wa Mungu alitolea mifano mingi kuonyesha kwamba hauendani kabisa na ufalme wa kidunia au hauendani kabisa na mantiki ya kifalme iliyoko hapa duniani. Kwa hiyo ilikuwa inabidi kuingia katika roho ya Yesu Kristo kuweza kuelewa alikuwa anamaanisha nini alipokuwa anasema, kwa mfano, ufalme wa mbingu umefanana na mbegu ya haradali ambayo iko ardhini inaota na kuwa limti likubwa ambalo linatengeneza kivuli na hata ndege wa angani wanakimbilia na kutengeneza viota. Kwa hiyo alitoa mifano mingi sana kuhusu ufalme wa mbingu, na katika mifano hiyo alikuwa anajaribu pia kuonyesha ni kwa jinsi gani yeye ni mfalme, lakini sio kwa mantiki ya kidunia, sio kwa mantiki yetu, sio kwa mantiki ya uhalisia wa kileo, kwa sababu uhalisia kileo, mtu ambaye ni mfalme au mtu ambaye anatarajia kuwa mfalme angelindwa na maaskari, angelindwa na wanajeshi, angetunzwa sana, yaani kisimpate chochote kibaya na kadhalika. Lakini Yesu alikuwa hana jeshi, Yesu alikuwa hana maaskari wa kumlinda, Yesu alikuwa hana mapolisi wa kuhakikisha kwamba hazongwi. Yesu alikuwa anatembea kwa uhuru wote na anafanya shughuli zake za kitume bila uoga, kwa sababu alikuwa anajua kabisa ufalme wake sio wa dunia hii, na hivyo haufanyi kazi kwa mantiki ya hii dunia. Kama ulinzi alikuwa anaupata, alikuwa anaupata kutoka moja kwa moja kwa Mungu. Tegemea mlinzi wa mbinguni ambaye anajua kulinda sio mwili tu, bali hasa roho, hasa roho. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mfalme wa mambo yote ya kiroho, ni mfalme wa mambo yote yanayohusiana na uzima wa roho. Ni mambo yote ambayo yanahusiana na maisha yetu ya kiroho, na hasa zaidi yale ya baadaye, yale ambayo tutaishi baada ya kuondoka katika ulimwengu wa kimwili. Ndio maana Mtakatifu Luka anachukua ile sehemu ya mwisho ya safari ya Yesu Kristo akiwa pale msalabani Kuonyesha alikuwa ni mfalme wa aina gani. Maana ni mfalme aliyekubali mateso tena ya kinyama, ya kudhalilishwa. Kwa hiyo haendani kabisa. Angekuwa ni mfalme wa hapa duniani asingalipitia yale mateso aliyopitia, asingeliteswa vile. Tunaambiwa kabisa hakuwa na kosa lolote, lakini alisulubiwa. Kwa hiyo anaonyesha kabisa ni mfalme ambaye sio wa mantiki yetu ya hapa duniani. Pia anasema kwamba Wayahudi waliendelea kumuita mfalme kwa sababu walikuwa wanaelewa hivyo, walifikiri kwamba angekuwa ni mfalme wa kisiasa, kwa hiyo angeweza kujiokoa, angeweza kufanya mambo makubwa, angeweza kupindua hata serikali iliyokuwepo Yerusalemu. Lakini Yesu hapana, ni mfalme mpole, mnyenyekevu, tena ambaye ni dhaifu, ambaye amejiachia kwenye mikono ya Mungu, anateswa na kudhihakiwa na kutukanwa na kadhalika. Hafanyi chochote kuzuia hayo, hafanyi chochote kujilinda, hafanyi chochote kusema kwamba ninazuia yasitokee. Anajiachia kwenye mikono ya Mungu kwa sababu anatambua vizuri kabisa kwamba ufalme wake si wa dunia hii. Kuna wimbo tunaimba, ufalme wake si wa dunia hii, ufalme wake ni wa mbinguni. Na ndivyo ilivyokuwa hadi mwisho wa alipoyatoa maisha yake kwa ajili yetu. Aliendelea kudhihirisha hilo kwamba ufalme wake haukuwa wa dunia hii, kwa maana ungelikuwa wa kidunia hii, ungekuwa ufalme wa dunia hii, angalipambana na angalishinda, angalipambana na maaskari wake wasingaliachia atiliwe mikononi mwa Wayahudi wamtese na kumsulubisha. Kuna mambo yanayotokea pia hapo katika hii safari yake ya mwisho hapa duniani akiwapo kwenye msalaba. Kuna wale wezi ambao wanyang'anyi ambao walisulubiwa pamoja naye. Mmoja anamdhihaki na anachukua picha watu wengi ambao wakiwa wanateseka, wakiwa katika mateso, badala ya kumkimbilia Mungu kwa unyenyekevu, kuendelea kuomba matakwa yake yatimie, na kuomba msamaha kama tumekosea au kama tunasema tumetenda kinyume na alivyokuwa matakwa Mwenyezi Mungu. Badala yake wanaanza kumdhihaki Mwenyezi Mungu na kusema, Mungu, wewe ungalikuwepo ungekuwa umeshanisaidia, wewe ungalikuwepo usingeruhusu hili litokee, wewe ungalikuwepo Mungu, mbona mimi nateseka hivi, mbona mimi nafanya hivi. Kuna madhihaka nyingi wanafanya watu wengi wakiwa katika mateso au wakiwa katika kuhangaika, hasa kwa ugonjwa au kwa shida mbalimbali. Wanafikia hatua ya kuanza kumdhihaki Mungu na kumjaribu kabisa, tuseme kama ungalikuwepo, mbona umeacha hili likatokea, mbona unaruhusu hili linatokea, au mbona hunifanyii hiki na kadhalika. Hiyo ni dhihaka kwa Mwenyezi Mungu. Tuwe makini sana pale matatizo yanapopiga hodi nyumbani kwetu au kwenye maisha yetu, tusiwe wepesi kumdhihaki Mungu kwa sababu ya hizo shida ambazo zimetukumba. Eti ambie Yesu, jiokoe mwenyewe afu utuokoe na sisi pia. Kwa sababu bado yuko katika ile mantiki ya kidunia. Kama wewe uko kwenye shida fulani, matatizo fulani, mateso fulani na unamdhihaki Mungu, ni kwa sababu akili zako bado zipo kwenye mantiki ya kidunia, hazijaingia bado kwenye dunia ya kiroho ambapo unapaswa sasa kuwaza kama vile Yesu Kristo anavyokuangazia, ujue kwamba hapa duniani ni wahujaji tu. Mateso tunayopitia hapa duniani yanatuandaa vizuri kwa maisha yetu ya pale baadaye, na kama ni matakwa ya Mwenyezi Mungu hatuwezi kuyakwepa, tutayapitia, lakini yanatuandaa zaidi kwa maisha yetu yajayo. Tuyapokee kwa moyo mmoja, tuyaishi kama Yesu alivyopokea na kuyaishi hadi mwisho. Kwa hiyo tukumbuke kwamba kutakuwa na aina mbili ya watu, kwamba mmoja ambaye katika shida na mateso anamdhihaki Mungu, na mwingine ambaye katika shida na mateso anamwambia Yesu, naomba unikumbuke katika ufalme wako, ule ufalme ambao sijauona bado, ule ufalme ambao nautarajia, ule ufalme wa kiroho, ule ufalme usioisha, ule ufalme wa milele. Unikumbuke katika ufalme huo, e Mungu Baba, unikumbuke katika ufalme huo, e Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapaswa kuwa hivyo wakati tunakuwa kwenye shida, tunakuwa kwenye mahangaiko, tunakuwa kwenye hali ambayo hatuwezi kujinasua, tumuite Yesu Kristo ili atukumbuke katika ufalme wake. Sio atukomboe tu kwenye hiyo hali kama tunavyokuwa tunafanya yule mwingine, jiokoe wewe na utuokoe na sisi. Hapana, tumkumbuke Yesu Kristo, kumuita kwamba asitusahau katika ufalme wake wa milele. Na kweli hawezi kutusahau kama tutakuwa tumetenda mema, ila kama tutakuwa kama yule mnyang'anyi, tunaweza tukaiokoa roho yetu dakika za mwisho. Kwa hiyo ujumbe mwingine ni huo kwamba kuiokoa roho yako inabidi utumie sana dakika ambazo Mungu anakujalia. Huwezi jua ni dakika ya mwisho ni saa ya mwisho, lakini itumie vizuri kuokoa roho yako ili kwenye maisha ya milele uweze kuwa katika ufalme wa Yesu Kristo, ule ufalme ambao hauna mwisho.
Kwa hiyo haijalishi unatubu mwanzoni, katikati, lakini hata pale mwisho, dakika ya mwisho kabisa, ukiwa na fursa, tubu makosa yako, jaribu kumrudia Mungu na jiweke na jiaminishe mikononi Bwana wetu Yesu Kristo, ili kwenye ufalme wake uweze kuwa pia na nafasi. Basi nawatakia sikukuu njema ya Kristo Mfalme, mwisho mwema wa mwaka huu wa kiliturujia, mwaka C, na Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.